Alipokuwa mtu mzima akateremkia ndugu zake. Elewa, Musa alizaliwa kwa mapenzi ya Mungu ili awaokoe Waisraeli katika mikono ya Farao. Hivyo ni makusudi ya Mungu, alimzaliwa Musa ili awaokoe Waisraeli ndani ya mizigo yao. Hata wewe una sababu ya Mungu, haukuzaliwa bure. Neno malango Bwana aliyekusudia ili kuzaliwa kwako. Jesus, hallelujah.
Amina.
Haujazaliwa bure Festus.
Yes.
Haijalishi kuna ndugu zako walitangulia, haijalishi walibarikiwa kukuliko, haijalishi kuna pesa kukuliko. Kuzaliwa kwako Festus kuna makusudio ya Mungu. Praise the name of Jesus.
Amina.
Hallelujah. Na ndio pesa hatujazama kwa ulevi, tuko ndani ya Kristo ili makusudi ya Kristo aliyokusudia kwa maisha yako apate kuyakamilisha. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Yesu alikuokota katika uchafu akakuita ili akutayarishe kwa kusudi lake, ili akutayarishe kwa mapenzi yake, ili akutayarishe kwa utukufu wake. Amen. Bwana Yesu sana. Njoo hapa mtumishi wa Mungu. Haleluya. Naomba unisikilize mtumishi wa Mungu. Hata ukalala leo, Bwana Yesu sana. Naomba kwamba unaombea wafu wanafufuka. Praise the name of Jesus. Usiende mochari mara moja ukasema nimeota ninaombea wafu wanafufuka. Hebu amka, watakuangalia hawataamka. Lakini aliyekuonyesha ukimpa nafasi ya kukuandaa tena siku moja alichokuonyesha ni lazima kikamilike. Mungu hafanyi jambo mpaka mtu kwanza. Sikiliza, kuna mhubiri mmoja aliota anafufua wafu, akaandaa crusade ya ghafla. Bwana sana na crusade ya ghafla, akahubiri na akaambia kabla mkutano uendelee, nitafuteni maiti aje hapa. Bwana Yesu sana, tafuteni mfu aje hapo. Jirani kubwa kwa kuna jamaa alikufa ametolewa mochari, wakambeba. Jamaa wakija anauliza, wale wanakuja wamebeba nini? Si umesema unataka waletewe maiti? Waambie ni maiti. Sasa hapa ni mahali kwa kuleta, amesahau ni yeye amesema. Bwana Yesu sana. Akamleta pale, akasema katika jina la Yesu, hebu fufuka. Maiti hakufufuka. Akaambia kila mmoja afunge. Na tuseme katika jina, semeni fire. Watu wakasema fire. Maiti hafufuki. Akasema sasa kila mmoja afunge macho kwa dakika 5 ndio apate nafasi kufanya. Bwana Yesu sana. Leo akasema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika sasa ni wakati wa kunyamaza kumsikiza Roho, ndio anachanganya. Lakini Mungu ni neema. Bwana Yesu sana. Ile maiti kweli akafufuka. Bwana Yesu sana. Ile maiti kweli akafanya nini? Lakini huyu jamaa Bwana anashindwa kungojea muujiza ambao ameutamka, ni kwa sababu kila muujiza wa Mungu ndani ya wanadamu ni lazima kwanza Mungu akuandae kwa huo muujiza. Amen. Ni lazima kuandae kwa huo muujiza, lazima kwanza uandaliwe kwa muujiza wako. Sasa watu walipofufuka, kumwangalia mchungaji anateremka mlima na mabonde, anaimba ile nyimbo, panda mlima na mabonde, hubiri neno, anachanganya pasa. Yesu akasema tumuiteni tumrejeshe, maana maiti mferini. Ya wakati Filipo anapomfuata ndio jamaa anachanganya, anapiga jinga kona, piga kona, biti kona. Kweli, bali ni sana. Yeye hapa hamini. Praise the name of Jesus. Muujiza ukija bila kutayarishwa huwa unakuwa na shaka. Praise the name of Jesus. Lakini wale ambao wameandaliwa kwa muujiza, hata usipotendeka leo, bado wana uhakika utatendeka. Neno Bwana amewaandaa, na akawahakikishia ya kwamba hapa ni lazima kutatokea njia. Amen. Nisikilize, Bwana sana. Hapa kuna watu waliota wanahubiri, wanaota wanaimba, pakubwa sana. Sasa kwa sababu uliota unaimba kwa TV, basi tukikupatia nafasi unaweka yale maringo. Hapana, tulia. Kama Mungu alikuonyesha umekuwa mwimbaji, mpaka unaimba nyimbo zinachezwa kwa matelevisheni, haukutalala uamke kesho. Ni lazima Mungu akuandae kwa huo muujiza. Ni lazima Mungu akuandae kwa huo muujiza. Ni lazima Mungu akuandae kwa huo muujiza. Kwa kila muujiza Mungu anaoachilia ndani ya mwanadamu, lazima kwanza mwanadamu aandaliwe. Amen. Sikiliza, Bwana Yesu sana.
Sasa Musa alipopata ufahamu ya kwamba Mungu amemuita awatoe Waisraeli katika mikono ya Farao, Musa alipoona hayo maono hakungojea kesho, that day jamaa alienda. Siku hiyo Mungu alimfunulia ya kwamba wewe Musa ndio utakayeokoa. Siku hiyo hiyo alienda. Alipofika akaona wanapigana, Mmisri na Myahudi wanapigana. Leo kwa sababu Musa alikuwa ameonyeshwa akaokoa Waisraeli, akabidi ampige Misri. Haleluya!
Watu wale ambao hawajaandaliwa kufanya vitu kwa nguvu zao, lakini wale ambao wameandaliwa na Yesu hawatumii nguvu zao, wanatumiwa na nguvu za Yesu. Lakini wale ambao wameandaliwa na Bwana hawatumii nguvu zao, wanatumia nguvu za Mungu.
Amen. Musa alitumia nguvu zake akampiga Misri mpaka nini? Akamuua kwa nguvu zake.
Ndiyo Mungu alimwambia
kwa Waisraeli, lakini Musa angetafuta kumjua Mungu,
atawaandaa, atamuokoa wakati gani? Angejua ni wakati gani. Musa hangeenda kwa ndugu zake, angengojea wakati wa Bwana, angengojea wakati wa Bwana. Kila mmoja na wakati wake, kila mmoja na wakati wake. Hata kama uko katika wakati mbaya, iko majira mema yatatokea, lakini lazima ujue ni majira gani ambayo Bwana ameandaa kwa mema kuchipuka ndani ya maisha yako.
Kila mmoja ana siku yake. Bwana Yesu sana.
Wanaoa na bado ni washerati, maana bado hawajaandaliwa kuoa. Praise the Lord Jesus. Kama wewe ni msherati, endelea na usherati mpaka wakati utakapoandaliwa. Jua kwamba ukioa utatulia, ukiolewa utatulia.
Amen. Si umeolewa bado unafikishia kiuno wanaume wa nje. Na fulani ameniangalia, ananionaje? Ananionaje? Praise the name of Jesus. The problem ni kwamba hujaandaliwa.
Bwana Yesu sana. Lakini wale ambao wameandaliwa
hawatetemeshi viuno sana nje, wanatetemeshia viuno waume zao,
maana wanajua hao ndio wa na wanaume ambao wameandaliwa hawaangalii mabinti nje wenye skati fupi, kutazama macho wake zao, maana wanajua huyu ndiye wangu.
Kila mwanamke unamwangalia, na yule kaka ameumbika. Wamuona yule, angalia yule anakuja. Wewe ni mpumbavu kabisa.
Bwana Yesu sana. Yaani watoka barabarani waanguka mpaka kwa mtaro kuangalia mabinti walio na skati fupi. Haleluya. The problem ni kwamba bado huko wameandaliwa kuingia kwa ndoa, lakini wale ambao wameandaliwa kuingia kwa ndoa watatulia kwa ndoa, watatosheka na mke wake, atatosheka na mume wake, hata kama udhaifu bado atamvumilia. Neno Bwana alimwandaa.
Unapitia mabinti wetu hali ngumu sana. Kama kuna ndoa zina shida dunia hii, ni ndoa za walokole. Kama kuna ndoa zina shida, ni ndoa za nini? Watu wa dunia wanapendana kuliko ndoa za watu wa dunia zimeshida kuliko. Do you know the reason why? Unajua shida nini? Unajua shida nini? Haleluya. Na wamama wengi waliokoka wanalalamika, wamama na wazee, couples walio makanisani, baadhi ya wake zao wanalalamika sana. Ni kweli moro?
Leo wamama wao
wameokoka na baba zao hawajaokoka, hao mabwana wanalalamika. Ni kweli moro?
Like, what is the reason?
Praise the name of Jesus. Mwanamke anahitaji apewe first priority. Umenielewa vizuri eh? Mwanamke anahitaji kupewa nini?
Leo mwanamume
anahitaji kupewa nini? Sasa watu wa dunia akiwa anampatia mke wake first priority,
leo akiolewa
anampatia mume wake first,
lakini sisi tukioa,
bwana sana, hatumweke mke wetu kama first priority,
tunamweka Yesu kwanza first priority. Leo najua upendo mwingi huishia kwa first.
Sio kama unanielewa.
Jesus.
Haleluya.
Yaani unampenda Yesu kwanza,
kisha Yesu akuongoze kwa upendo wako kumpenda mke wako.
Penda Yesu kwanza, kisha Yesu akuongoze kwa kumpenda mume wako. Na ndio posa wa mama wengi walio wanalalamika. Kwa nini? Anatarajia atitiwe vile mama ambaye hajaokoka na titi mume wake. Bwana Yesu sana. Wakati wewe ukiamka kwanza unamfikiria Yesu. Haleluya. Leo anataka kila siku umshikilie yeye. Yaani shida ya mwanadamu anatafuta kupenda. Hatutakupenda na hautapendwa kwa upendo wa dunia. Upendo tunaopendana ni upendo wa Kristo Yesu, ni upendo wa Yesu Kristo, ni upendo wa Yesu Kristo, ni upendo wa Yesu Kristo, si kama upendo wa dunia. Ndio posa watu wa dunia wanauana leo, wanaitana hani na oksijeni na kesho ni mateke. Lakini hata kama tunapendana kwa uchache, bado uchache wetu unadumu milele.